Leo hii research kaba. Bwana amesema ni mwisho wa vilio vyetu. Leo hii ni mwisho wa mateso kwenye ndoa. Leo hii ni mwisho wa mahangaiko, ni mwisho wa kubangaiza. Leo hii ni mwisho wa kuonewa, ni mwisho wa kusukumwa. Leo hii Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana ameongea maneno mazito sana hapa. Wakati Daudi anakabiliana na Goliath, aliposema leo hii, alikuwa na imani 100% kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amesema imani sio kusema labda inawezekana, labda itakuwa, labda natarajia. Bwana asifiwe sana. Imani ni roho, watu wa Mungu. Imani sio msisimko. Imani sio kurukaruka. Imani ni roho. Ikimuingia mwanamke, ikimuingia mwanamume, akiona mlima mbele yake, anasema kwa jina la Yesu, unani wewe mlima mbele yangu? Bwana asifiwe. Najua wakati mwingine tunapenda kurukaruka, ni kweli. Lakini lazima neno la Mungu liingie ndani, lijenge imani. Ukiwa peke yako unafanyaje? Siku hizi kuna simu, mitandao, mtu kidogo tu anapiga simu, kidogo tu message. Si mbaya, lakini uwe na imani moyoni mwako ya kumwamini Mungu. Ifike mahali useme leo hii mwanangu anapona, leo hii mwanangu anapata kazi, leo hii napata ada. Bwana asifiwe sana. Ukitamka haya maneno yanaumba, Bwana asifiwe, yanaumba kitu cha uhakika ambacho kitaonekana katika macho ya damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Ukijionyesha kwa watu kwamba unahitaji sana uonewe huruma. Jamani, sasa hivi kila mtu ana machangamoto yake. Bwana asifiwe sana. Simama mwenyewe kijana, simama. Shilo hii, simama mwenyewe. Tumeambiwa kuna vizuizi, kuna upande wa Mungu, kuna upande wako. Sehemu yako fanya kwa ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Halafu utamwona Mungu anasema hakika Mungu nimeona Shilo. Bwana asifiwe. Itabirie mema. Sema mema juu ya kazi yako, juu ya huduma, juu ya biashara, juu ya watoto. Tamka mema kwa imani. Bwana asifiwe sana. Mwambie kijana wangu nakuona hapa, namuona rubani fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja siku moja nilimkemea sana. Alijifungua mtoto, nikamuuliza, mtoto gani umepata? Akasema ni hawa hawa uzabaa. Jamani, mzazi umekaa miezi 9 na tumbo, umekwenda leba, unatamka mtoto mchanga umempakata, nimejifungua hawa uzabaa. Halafu umeokoka, unaumba jitu fulani baya. Mungu atusaidie sana. Shilo hii mimi naona ni kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia ni kwa ajili yako. Tumepona. Bwana asifiwe sana. Hata kitu kiinuke, sema leo hii uniwezi. Leo hii magonjwa hayaniwezi. Leo hii wachawi hawaniwezi. Tamka kwa imani. Bwana anafanya ukamilifu. Mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana kwa kukubali Isikizisha sauti ya Bwana kwa ajili yetu. Tumepokea, tumepona. Nami naondoka na neno hili leo hii. Askobakatamaskitaba. Leo hii kuna mambo sitayaona katika maisha yako tena. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimuite baba yetu Askofu Masinga kutoka pale Dodoma. Karibu baba, na Mungu akubariki sana. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.